Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullukum sallu alayhi wa yanalu albarakati kullu man salla alayhi. Tumeambiwa tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam na tutapata baraka katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukianza maulidi tuambiwa ya Rabbi salli ala Muhammad waslih wasahil ma ta'awwad. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na baraka zikishuka, tuombe Mwenyezi Mungu baada ya kumswalia Mtume na kumwomba yeye atatue kila matatizo ambayo kwamba yalotatiana. Mwenyezi Mungu ayatatue matatizo yote ya wagonjwa walioko vitandani, walioko misikitini, walioko barabarani. Inshallah taala, kwa hizi dua ambao kwamba na kwa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ayatatue yote, na haswa ndugu zetu walioko Gaza, walioko Palestine na ulimwengu wa Kiislamu wote. Hizi baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam zienee kila mahala. Itikadi yetu kwamba maulidi ni miftah, maulidi ni pozo, maulidi ni dawa. Kama namna tukisoma katika maulidi ya Kiswahili yasema, na kila alohudhuria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maulidi, Mwenyezi Mungu humfutia dhambi zote. Sasa hata mtu atafikiria pengine kwamba basi sote hapa tumesamehewa dhambi. Naam, tumesamehewa dhambi kwa sababu alohudhuria, lakini si alokuwa. Hudhur, kwamba wewe umehudhurisha moyo wako kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, umehudhurisha moyo wako mbele ya Mwenyezi Mungu kujua kwamba Mtume ni baraka na utapata baraka, basi utafutiwa zile dhambi zako zote. Na jambo kama hili ambalo kwamba siku zote tulizungumza, kumtaja Mtume kila mahala ndiyo wajibu na ndiyo namna inavyotakana na katika dini ya Kiislamu. Tukiisoma Qur'ani na tukiifikiria na tukiiwaza, ule ambaye kwamba yeye ana mawazo ya nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ataona kwamba ni muhimu sana ukimaliza kuswali umswalie Mtume, ukiingia nyumbani baada ya dua umswalie Mtume, ukitoka nyumbani umswalie Mtume, ukitaka kusoma Qur'ani umswalie Mtume, ukitaka kuoa umswalie Mtume, ukitaka kufungua nyumba yako umswalie Mtume. Lolote ukiwa unataka kufaulu katika ulimwengu wako, kwanza usifanye jambo lolote bila kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio alivyotufundisha. Ikiwa yeye Mwenyezi Mungu kila siku amtaja Mtume kutoka ulimwengu uumbwe mpaka ulimwengu utamalizika, Mwenyezi Mungu amtaja nani? Amtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kila mtu ajua, watu wote wajua kwamba hii ni fi'lu mudhari, hii ni fi'lu ambayo kwamba ya kuendelea daiman abadan ila yaumil qiyama, min awwali saa, min awwali bidaya ila akhiri, mpaka ulimwengu umalizike. Yusalluna ala nabi, Mwenyezi Mungu na malaika wamswalia Mtume kila siku. Yusalluna, yusalluna, yusalluna. Sasa tufikirie kwamba Mwenyezi Mungu ataka nini kwa Mtume? Mwenyezi Mungu ataka thawabu? Mwenyezi Mungu ataka kitu gani? Kwa nini akamtaja Mtume kila siku na malaika wake? Yeye Mwenyezi Mungu asema, mimi namtaja Mtume kila siku na malaika wangu, yusalluna ala nabii, kila siku. Hii Yataka tufikirieni hii Qur'ani mpaka tuizingatie sana. Mwenyezi Mungu atufundisha sisi kwamba ikiwa nyinyi mtaka kufaulu, mtajeni mtume kila wakati. Sio wale ambao kwamba ikiwa mtu amswalia mtume katika sala, waambie iko hadithi, kuna hadithi ya kumswalia mtume. Unataka kufanya hiyo, kuna hadithi, kuna jambo zaidi kama aya ya Qur'ani. Qur'ani imesema Mwenyezi Mungu amtaja mtume kila siku, kila wakati, kila zama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupa sisi yani ishara kwamba ikiwa watakufaulu basi usiwate kumtaja mtume. Ndio wale wakasema kullukum sallu alayhi wa yanalu albarakati kullu man salla alayhi, mswalieni mtume na atapata baraka kila anayemswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna sala, hakuna ibada kubwa ambayo kwamba ni nyepesi, ambayo kwamba ni kabuli, ambayo kwamba yakubaliwa kama swala ya mtume, kwa sababu swala ya mtume haina ria, swala ya mtume haina udhu, swala ya mtume haina wakati. Ukimswalia mtume waandikiwa thawabu, na ni fakhri kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia kisa kifupi sana, kwa sababu wengine nao wazungumze. Masahaba siku moja walimwona mtume sallallahu alaihi wasallam afurahika sana, akamwambia, ya Rasulullah, mbona leo una furaha sana? Akamwambia, leo imekuja amri kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ameniambia ummati wako wakikuswalia nitawapa daraja 10, mimi nitawaswalia mara 10, na nitawapa daraja 10, na nitawaondoshea madhambi 10. Na yani zote hizi ni faida ambazo kwamba atapata yule mwenye kumswalia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akafurahika sana. Kwa nini mtume hakufurahika mtume kwamba aswaliwa yeye? Amefurahika mtume kwa sababu ya kufurahika ummati wake wamepata zawadi ambazo kwamba nyepesi za kuingia peponi. Angalia mtume namna anavyotupenda. Amefurahika kwamba sisi tumepata zawadi nyepesi ambayo kwamba ya kuingia peponi, ndio yeye amefurahika, si kwamba amefurahika kwamba yeye ameswaliwa na sisi, bali sisi tutafaidika kwa kumswalia mtume. Si mtume kwamba atafaidika kwa sababu sisi kumswalia yeye, yeye ni kitambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza. Kwa hivyo almuhimu ni kwamba yataka tuhimizaneni sana wazee, tujaribuni sana kuwahimiza watoto wetu katika kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu adumishe mahaba kama haya, na wale ambao kwamba wale kikao kama hiki, ndugu zake Ustadh Nasir na yeye mwenyewe na mtaa mzima, inshallah Mwenyezi Mungu ateremshe baraka za swala za mtume, ingie nuru hapa mpaka ulimwengu mzima inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.